Bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Hivi ndivyo Mtume alivyohukumu uzushi ndani ya dini kuwa ni upotovu. Wajanja hapa wanajaribu kuwadanganya watu kwa kuwababaisha, wanawatilia shubha, wanasema ya kwamba kama kila uzushi ni upotevu, basi mbona mwalimu wenu anapanda Vespa? Si uzushi ule? Wakati wa Mtume ilikuwepo ile. Hakadha wanajaribu kuwababaisha watu na kuwachanganyia kwamba hapa iwe kilichokusudiwa hapa si dini, bali kilichokusudiwa hapa wanataka kuwaelesha watu kama ni uzushi kila kitu, basi mpaka umeme ni uzushi, mifereji ni uzushi, alimradi uzushi ni mwingi. Mwenyezi Mungu alipofunga kufuli yake bwana, alifunga katika dini, hakufunga duniani. Alipofunga alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na kwa upande wa dunia aliacha mlango uko wazi kabisa, huru. Aliwaambia walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina. Walkhaila, hawa farasi, walbighala na nyumbu, walhamira na punda, litarkabuha, tumekuumbieni muwapande wakupelekeni safari zenu. Hizi ni transport za wakati huo wa nyuma. Wazina, na ni mapambo vile vile. Na Mwenyezi Mungu anawaambia kabisa, wayakhluqu, ataendelea Mwenyezi Mungu kuumba vipando vingine, ma la taalamuna, vile ambavyo nyinyi hamvijui leo, mtakuja kuona mambo ya ajabu kabisa. Wakati huo ni mnyama tu ndo unatumika kusafiria katika majangwa. Hakukuwa na gari, hakukuwa na petroli, hakukuwa na chombo cha angani wala submarini wala baharini, hakukuwa na chochote zaidi ya mnyama. Lakini ishara ikaja kwenye Qur'ani, wa yakhluqu ma la ta'lamuna, Mwenyezi Mungu atakuumbieni vingine ambavyo nyinyi mlioko leo hamvijui. Na naam, na aje leo mtu duniani aje aone yule ambaye yuko kati ule akipanda punda na ngamia, na aje leo aje aone dunia imefikia katika pahala gani katika usafiri leo, na ule mwendo unaokwenda kwa muda wa mwezi mzima unakwenda kwa dakika ngapi leo duniani? Unaweza kuondoka sasa hivi hapa, sasa hivi ukaondoka hapa unakwenda Jida, basi naam, huenda ukaisali Ijumaa Jida sasa hivi. Ukiikosea kidogo tu basi la asili utaipata pale pale kutwa hii ya leo, na kabla ya kuingia magharibi utarejea hapa tena sasa hivi Unguja kabla ya magharibi. Hakadha ni masaa mawili matatu tu, insha Allahu taala.